Wao wametushinda mechi 4. Kitu gani kilichowafanya?
Bwana Mzee Magoli jana kwenye comment yake, kwanza tuanze kwenye comment ya Mzee Magoli, alisema bwana sio kugomea tu mchezo, watagomea mpaka kucheza ligi.
Ngoja nikwambie kwanza, kwa majina naitwa Karim Mikeko, mimi mshabiki wa Yanga kutoka Dodoma. Hivi ninavyokuambia ni leo inaniuma sana. Tumechoma mafuta, sawa? Kutoka Dodoma mpaka hapa nimetumia gari ndogo mzee. Nimetoka Dodoma mpaka hapa, mbona funguo hii? Naenda kwa nirudi Dodoma. Kwa sisi washabiki wa mpira tunaumia, tunatumia gharama kubwa kwa sababu tunaupenda mpira. Lakini kuna vitu vingine wanavyofanya viongozi wetu wao wa mpira, wanatuvunja sisi mioyo mashabiki. Huwezi kusema kwamba eti nagomea mchezo kwa sababu hujafanya mazoezi. Kweli kikanuni nakuruhusu hivyo. Vipi jana ingenyesha mvua kubwa, Simba wangeshindwa hata kunyanyua mguu wao kuja hapa. Leo mechi singechezwa? Singechezwa. Sasa huo ni sababu haina mashiko. Alafu wewe mshabiki wa Simba huwezi kusema kwamba viongozi wangu eti wako sahihi sio hapana, kwa sababu lazima umie. Umetoka Simiyu mzee, umetumia gharama kibao. Alafu sababu eti kwamba
Tuzungumzie na Simba naye kuweza kuzuiliwa, hiyo unaionaje wewe?
hiyo kitaratibu watakuwa wafuate sheria. Kama kweli Yanga wana makosa, hiyo kanuni ipo. Ifuate sheria. Kama ni faini apigwe faini.
Wakizuiliwa sasa ni kweli walifanya makosa?
Sawa, kanuni si zipo? Itasema faini. Faini, lakini hakuna kanuni ya kusema kwamba eti timu ikizuiliwa isifanye mazoezi isilete timu. Kwa sababu angalia sisi tumefuata nini? Tumefuata kuangalia mpira uwanjani. Tumetoka mbali. Alafu eti kwamba kwa sababu hujafanya tu mazoezi usiingize. Mzee, tunaumia. Mimi binafsi.
Kama sasa dabi umeshatumia gharama kutoka Dodoma, kama dabi sasa kama haitafanyika, maana mnyama akasema hata uleta timu.
Yaani umeniuliza swali zuri sana mwandishi. Mimi binafsi nishasema kabisa. Yaani mechi ya leo usipochezwa, kwa mara nyingine leo usipochezwa. Mimi binafsi ushabiki wa mpira Bongo inakuwa basi. Yaani hizi jezi kwa sababu kuchoma itaniuma kwa sababu nimezinunua kwa gharama na hii timu nilikuwa naipenda toka utotoni. Ila hizi jezi nitagawa, nitaachana kushangilia mpira wa Bongo. Kwa sababu mpira wa Bongo nitajua ni miayusho. Yaani huo ndio ukweli.
Sasa si atakuwa Simba sasa atakuwa hajaleta timu ya
Hamna miayusho. Yaani kwamba tunatumia gharama kubwa tuje kuangalia mpira. Alafu sababu za ajabu ajabu tu zinatokea, magharama yanapotea, tuangalie game. Mimi siwezi kushangilia ligi kama
mpaka sasa hivi hujui game ipo ama ipo.
yaani hapa nasikilizia mpaka sasa na nimefunga.
Lakini wenye mamlaka wamesema kwamba game iko pale pale.
Mzee, hakuna sababu ya msingi game uvunje. Yaani unaona kikanuni Simba kama hajakazuiwa mazoezini apigwe faini alomzuia. Ulete timu uwanjani kipigwe, si ndio kanuni zinavyosema? Kwa nini usilete timu? Sisi mashabiki tumegharamia gharama, tumetoka mikoani, wewe usilete timu.
Na mnyama barua yake ina demand kwamba wale wote waliohusika wapewe
Sawa, watapigwa faini ya adhabu kama kufungiwa kama adhabu, lakini dakika 90 zipigwe kwa sababu sisi mashabiki wengine hatuamini katika nini. Mimi binafsi kubwa ambao wanazungumzika vilabu vyovyote Afrika wanawataka, lakini wewe nitajie wachezaji wa Simba. Wakubwa ni wachache, utamzungumza Mpanzu, utamzungumza nani? Nani mwingine unaweza kumzungumza? Labda fullback Diarra, labda Kamara kipa, labda Kapombe. Wachezaji wengi ni bado wa kawaida underground, lakini ukizungumzia Yanga mchezaji mmoja mmoja ni timu ambayo unaona
wachezaji wao wengi underground.
underground wengi. Huo ndio ukweli. Yanga na professional
Nani hatari kabisa? Nani hatari professional Simba?
Simba kwa sasa hivi kwa ushambuliaji, kwa kiungo, kwa nini, kwa beki kote.
Unasema kote idara
Kwa sasa hivi naweza nikasema mchezaji ambaye anaweza akafanya maamuzi japo kaingia bado hajachanganya ni mmoja tu, Mpanzu. Mimi ndo namuona.
Kibu
Kibu ndo wale wale. Kibu na dakika kibao, ana goli moja, sio hata goli moja hana. Ni mchezaji gani machachari, sio hatari. Hawa wachezaji tushawachoka mzee.
kwa hatari.
Hao ndo kina Kisinda, kina Jezi Morocco, tumewaacha. Huwezi kufika mbali ukachukua klabu bingwa tuna mchezaji kama Kibu eti. Unasema Kibu anajua, Kibu anajua, hana hata assist. Ligi kuu inaisha. Hata goli moja, eti goli moja unamsifia mchezaji anajua. Hapana, tuwajenge. Unajua Simba na Yanga sisi mashabiki kiukweli ndio tunaharibu hizi timu. Sifa tunazowapa tofauti na uwezo wao muda mwingine. Sifa tunazowapa wachezaji hapa Tanzania tofauti na kweli sisi mashabiki tunaharibu.
Umekiri wazi kwamba nyinyi
Yaani huo ndio ukweli haupingiki. Sifa tunazowapa wachezaji muda mwingine hawafikii hivyo viwango. Wachezaji wetu ni wazuri kweli, lakini msifie panapostahili, mponde panapostahili. Unakuta mtu anafananishwa leo hii Chama na Ahoua. Hivyo wewe Chama kafanya mabala mangapi nchi hii mzee? Hajalishi tu kuja Yanga, toka yuko Simba kafanya mabala
mbona mlikuwa mnampinga kati yuko Yanga?
Chama. Ndio nikwambia sio mimi mzee, mimi mshabiki nimekwambia mpira naujua.
Mlikuwa mnasema mchezaji
Yaani mimi mpira naujua. Sasa mimi sijamkataa Chama toka ameingia nchi hii ameanza anajua mpira. Kwa nini nimekwambia Mpanzu anajua na mchezaji hatari japo hajachanganya? Kwa nini nimekwambia hivyo? Ndio ambaye namuona pale Simba unaweza kusema huyu ni mchezaji akafanya maamuzi muda wote. Kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu kwanza mimi sio mshabiki niangalia mechi ya Simba na Yanga. Mimi mpira mzee naujua.
kwa upande labda wa kipao Pin-Pin Camara, maana ameonekana kuingia na kuweza kufanya vizuri.
Kipa ni mzuri, kipa ni mzuri, lakini pia kumfananisha na Diarra pale pia ni makosa. Unajua kuna form, kuna class. Sawa, huenda hii Kamara ni form. Lakini Diarra anazungumzia class, ashacheza ligi hii si chini ya misimu miwili mitatu. Sawa mzee, katika ubora ule ule. Sawa, mfano leo Shomari Kapombe na Yao Kouassi. Mimi si mshabiki wa Yanga, Yao Kouassi anajua. Lakini siwezi kukuambia Shomari Kapombe na Yao Kouassi, Yao Kouassi ni bora kwa sababu nishamuona Kapombe kwenye misimu mingi ligi hii, yupo kwenye klasi yake ile ile.
Kwa hiyo tunazungumza nini? Tunazungumza mpira mzee. Ushabiki tunaweka pembeni, tunazungumza mpira. Ndio maana sisi tunatoka mbali, magharama makubwa tunakuja kuangalia ni dakika 90. Tusipoona mpira tunaumia. Lakini mshabiki oya oya kama mzee wangu hapa ametoka Simiyu, magharama kibao, nakwambia mimi uongozi wangu uko sahihi, wasilete timu. Wewe mzee wewe.
Wasilete kanuni na sheria.
Wewe acha hayo mambo hayo. Mpira sayansi, uchawi ni kidogo.
Kanuni.
Kama mpira ungekuwa uchawi 100% mzee, Tanzania kombe la dunia.
Sasa kwa nini waliogopa?
Kama mmeogopa wazee.
Wameogopa.
Kwa nini mmeogopa wazee? Nyinyi ndio mmeogopa wazee. Tunaambia wazee wanaenda kuangalia watoto.
Sasa wewe wazee wa nini? Yangu niulize wazee wa nini? Wazee wa nini uwanjani?
Tunaambia wazee wanakwenda kuangalia vijana wao wanafanya mazoezi ya namna gani.
Okay sawa. Wazee wa nini?
Kwa nini anaogopa?
Mazoezi unakuja kuangalia siku ya mwisho?
Hapana.
Kwani usiangalie kambini mazoezi? Wazee wa nini? Wewe ushakuwa Simba siku moja wewe tangia wewe mwandishi wa habari unakuja mechi zote. Mechi gani Simba mkuja na basi la wazee? Kwa nini mechi ya jana? Kwa nini mechi ya jana?
Wala watoto wao.
Watoto wa nini sasa?
Wazee wanakuja wazee.
Watoto wa nini?
Jibu kijana anakuuliza kwa nini jana?
Watoto wa nini?
Nasema hivi. Chezeni.
Huo ni uoga. Mashabiki, ndio maana nikwambia mashabiki wa Tanzania ndio tunaharibu mpira. Si umesikia wewe mshabiki huyo katoa gharama zake.
Hajaja manake Yanga atapewa alama 3 kwa sababu wenye mamlaka wanautambua mchezo. Lakini pia si kuna ile adhabu ambayo timu kama usikofika manake utanyang'anywa point.
Mimi binafsi naamini sana, naamini katika shirikisho langu la mpira. Sawa? Naliamini. Naamini nitatenda fair. Alama 3 Yanga hata wakipewa wache wapewe, lakini mimi alama 3 zilizopewa Yanga mimi binafsi mshabiki hazinifurahishi. Mimi sijatoka zangu Dodoma huko kuchoma mafuta yangu kuja kuchukua alama 3. Mimi nimekuja kuangalia burudani. Nataka nimuone Pacome anachaji vipi. Sawa, nimuone Chama, nimuone Aucho amemkaje leo kwenye game. Mimi nataka nimuone Mpanzu.
Waje mazungumzo
Mpanzu leo anachezaje kwenye dabi kama hii? Ana viungo amejaa. Sawa, nataka nimuone leo huwa anamkaje. Wewe uje uniambie mimi pointi 3. Mimi pointi 3 nitazichukua lakini siwezi kuzifurahia. Mimi ni mtu wa mpira. Nataka dakika 90.
kuumiza sana.
Safari.
Yaani nipige hata goli 5 lakini nimeona mpira najua timu yangu kumbe bado. Mwakani atakuwa yule fukuza yule fukuza, tuwashauri viongozi walete yule na yule. Ndio nachotaka mimi, sio goli sio pointi 3 za mezani. Mimi nataka burudani pale dakika 90 mzee. Nimekuja kuangalia burudani dakika 90. Sio pointi 3 za mezani.
Hamna mpaka umefika damu umetumia gharama shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi nikikwambia gari yangu imetia full tank. Mimi natumia Sienta, nimetia full tank kutoka Dar mpaka hapa. Nimejazia tu laki. Na kurudi nitatia tena mafuta laki, 200,000. Sawa, kwa sababu huku nina nyumba ya kukaa. Kwa hiyo gharama za gesi sijatumia. Ni gharama tu zingine za tiketi ndogo ndogo.
Baadaye na futari.
Hapa 250,000 nakufa. Unaona bwana? Kuja kuangalia tu game kwa sababu nina mapenzi na hii timu, nina mapenzi na mpira. Unaona?
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Kila la heri.
Kutoka Benjamin Mkapa ambapo unatarajiwa kufanyika mchezo wa Kariakoo Derby, Young Africans akiwapokea Simba Sports Club. Mbele yangu bwana niko na mashabiki wa timu zote mbili. Nitaanza na mgeni hapa ambaye bwana wanasema dabi hii haina kipengele. Mgeni umekuja na kipengele bwana mzee wangu, vipi? Kwema?
Kwema, nashukuru Mungu kwa dabi haina kipengele.
Swali.
Kwanza ningependa kujitambulisha kwa jina, naitwa Abdalla Hamisi, nimetoka wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu, kijiji cha Sangamalugesha, kata ya Sangamalugesha.
Simiyu mzee wangu.
Simiyu hiyo moja unaiona mpaka nimefika hapa kuja kucheki dabi.
Kuja kucheki dabi. Klabu yako imetoa statement sasa kwamba wao bwana hawatashiriki mchezo huu kama wale watu ambao waliwasababisha kutotimiza yale matakwa ya kikanuni, kwa maana kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa leo, kwamba wao wanasema hawataingiza timu.
Kweli wameliona hilo, kanuni na vipengele havikuzingatiwa, wakasema hawataingiza timu. Na mimi siko mbali na uongozi wangu ulivyotoa busara na kutoa mawazo kama hayo, lakini tunawaumiza watu. Watu wanatoka sehemu mbali, wanakuja sehemu mbali, sio wana Simba, sio wana Yanga, wanakuja kuona burudani. Leo Yanga wanaenda kufanya vitu vya kitoto sana ambavyo vinasababisha kuikosti timu zote mbili, washabiki wote wanaumia, sio wa Yanga sio wa Simba, wote wanaumia kwa gharama kubwa. Wametoka Dar es Salaam, wametoka Mbeya, wametoka nchi za nje, Simiyu.
Simiyu. Kwa mfano wewe mpaka kufika hapo umetumia kiasi gani?
Kutoka Simiyu mpaka hapa nimetumia 250,000.
250,000.
Na 50,000. Nimepanda basi langu la Alice Star 170,000 linapakia watu 27. Nikasema na mimi ni enjoy safari, nimeenjoy.
Hiyo kufika bado hujageuka.
Hiyo kufika tu, bado sijageuka.
No. Sasa unajisikiaje? Nini kitu ambacho unashauri? Maanake mnyama amesema bwana anaweza asilete timu, na kama ikatokea hajaleta timu manake utakuwa hujafanikiwa sasa kuicheki timu yako dhidi ya mtani wako Young Africans.
Mnyama amesema hawezi kuleta timu. Kama sipoileta timu, ninafuata amri matakwa ya viongozi wangu. Siwezi kupingana na viongozi wangu kawalazimisha leteni timu. Wao ndio tumewachagua, wao ndio wanaisimamia maslahi ya timu. Kwa hiyo wanaweza wasilete timu kwa maslahi ya timu, sio kwa maslahi yangu mimi au maslahi ya washabiki. Lakini linatuumiza hili. Tunaomba kitendo kama hiki kisijirudie tena, maana wao wenzetu watani wetu mara ya pili hii.
Wao wanasema nyinyi waoga bwana, mnakimbia mechi.
Sasa tunasema waoga, wameshatushinda mara 4 mfululizo. Hii dabi ya 5. Wanaogopa nini? Sio subiri waone matokeo. Wamechungulia tu wakajua kwamba huu mziki mzito. Leo Simba mpaka inaamua kuja na wazee wao kuangalia mazoezi, hakuna kitu. Sasa wanatetemeka gari mbili.
Zimekuja basi mbili. Sisi tuna uwezo kila mchezaji akaingia na basi yake. Sisi kufanya mazoezi. Kikubwa sikufanya mazoezi. Sasa wao wamechanganyikiwa walivyoona wazee wakasema leo wana wazee wao wakasema hatuchomoki mtu. Hizi mechi sasa hivi zimeshapitwa na wakati. Waache mawazo ya ushirikina. Umeshaelewa? Simba brandi kubwa. Simba ni brandi kubwa. Sisi Simba leo ikisema timu yote inatakiwa ikacheze ligi nchi yao. Haraka mno, ukiomba maombi saa 2, saa 2:30 unapewa ripoti tunakutaka sisi. Na washabiki wa Simba ukiwaambia jamani tunakwenda Zambia wachezaji kuishambulia timu yetu ligi imehamia Zambia, wote wanakwenda kule. Brandi kubwa. Simba ina hela. Kama finikiso namna hatuna sababu utakaje ligi ya namna hii? Ligi inakuwa kama ya timu moja, timu inakuwa kama ya serikali. Hapana, Nani?
Ligi gani mnataka muhamie?
Siwezi kusema ligi gani natoa sababu najua nyinyi kwa figisu mtaenda kutoa fitina kule kwamba mkiruhusu Simba tunawanyima misaada. Sisi tutakaposhindikana tutawatia barua kama tulivyoleta barua Simba. Sasa hivi brandi kubwa, ligi yetu tumehamisha Tanzania, tumekwenda Rwanda, tumehamisha Tanzania, tumekwenda Kigali, tumehamisha Tanzania, tuko Kenya, tumekwenda Tanzania, tuko Uganda. Afrika Mashariki tunatembeleana. Kwa hiyo isivyo shida, washabiki tuko brandi.
Lakini kwa wewe ulivyochungulia vipi mtani wako leo angetoka?
Alikuwa toki. Alikuwa chomoki. Alikuwa chomoki.
Kwa nini?
Asingechomoka leo.
Umemwamini msiki wako?
Yani nilikuwa nimemwamini asingechomoka, angechomoka wapi? Kalimanzila yuko. Kalimanzila uliza Tabora alifanya nini? Alikuwa anamaliza leo, alikuwa chomoki. Ndio maana wameona wakajua jamani hapa balaa. Bora tuanzishe la kuanzisha, tunajua tukilianzisha Simba hawatakubali, watakwenda kwenye kanuni. Na sasa hivi wakiangalia kanuni namna hii, kanuni kweli zimetufunga. Sasa Simba, sisi washabiki wa Simba nawaambia wawe na raha, wawe na hamasa, hatuna shida sisi. Brandi kubwa.
Young Africans atafika baadaye pale kwa ajili ya kucheza mchezo wake. Yeye amesema atambui siku yoyote zaidi ya siku ambayo imepangwa leo kucheza na mtani wake Simba Sports Club. Manake atapewa alama 3.
Yeye wampe alama 3, si ndio TFF wamezoea kubeba namna hii? Wampe alama 3. Hatuna shida sisi, wampe 3. Tena wacha 3, wampe ubingwa kabisa leo, wampe alama 3, wampe na kombe. Ndio wanachotaka hicho.
Sasa uone kama itakuumiza wewe, umetumia gharama, muda.
Hainiumizi kitu mimi. Hiyo niumizi, unaona namna hii? Niko kwenye somo lakini angalia na pasha namna hii. Mimi siumii, ndio maana unaona washabiki wa Simba hawana mbwembwembwe. Wao ndio wanakuja leo wakifua mbele. Sisi bana Simba tunasema tunachowaomba wenzetu au watani wetu, bila sisi Yanga haipo.
Tani wewe kweli kipengele.
Umeshaelewa? Bila sisi hapo. Kipengele hichi tunachosema ndio hicho. Wao wametushinda mechi 4. Kitu gani kilichowafanya?
Bwana Mzee Magoli jana kwenye comment yake, kwanza tuanze kwenye comment ya Mzee Magoli, alisema bwana sio kugomea tu mchezo, watagomea mpaka kucheza ligi.
Ngoja nikwambie kwanza, kwa majina naitwa Karim Mikeko, mimi mshabiki wa Yanga kutoka Dodoma. Hivi ninavyokuambia ni leo inaniuma sana. Tumechoma mafuta, sawa? Kutoka Dodoma mpaka hapa nimetumia gari ndogo mzee. Nimetoka Dodoma mpaka hapa, mbona funguo hii? Na ndakuwa nirudi Dodoma. Kwa sisi washabiki wa mpira tunaumia, tunatumia gharama kubwa kwa sababu tunaupenda mpira. Lakini kuna vitu vingine wanavyofanya viongozi wetu wao wa mpira, wanatuvunja sisi mioyo mashabiki. Huwezi kusema kwamba eti nagomea mchezo kwa sababu hujafanya mazoezi. Kweli kikanuni nakuruhusu hivyo. Vipi jana ingenyesha mvua kubwa, Simba wangeshindwa hata kunyanyua mguu wao kuja hapa. Leo mechi singechezwa. Singechezwa. Sasa huo ni sababu haina mashiko. Alafu wewe mshabiki wa Simba huwezi kusema kwamba viongozi wangu eti wako sahihi sio. Hapana, kwa sababu lazima umie. Umetoka Simiyu mzee, umetumia gharama kibao. Alafu sababu eti kwamba
Zungumzie na Simba naye kuweza kuzuiliwa, hiyo unaionaje wewe?
hiyo kitaratibu watakuwa wafuate sheria. Kama kweli Yanga wana makosa, hiyo kanuni ipo. Ifuate sheria. Kama ni faini faini.
Walizuiliwa sasa, ni kweli walifanya makosa?
Sawa, kanuni si zipo. Itasema faini. Faini, lakini hakuna kanuni ya kusema kwamba eti timu ikizuiliwa isifanye mazoezi, isilete timu. Kwa sababu angalia sisi tumefuata nini? Tumefuata kuangalia mpira uwanjani. Tumetoka mbali. Alafu eti kwamba kwa sababu hujafanya tu mazoezi usiingize. Mzee, tunaumia. Mimi binafsi.
Kama sasa dabi umeshatumia gharama kutoka Dodoma, kama dabi sasa kama haitafanyika, maana mnyama akasema hata uleta timu.
Yaani umeniuliza swali zuri sana mwandishi. Mimi binafsi nishasema kabisa. Yaani mechi ya leo usipochezwa, kwa mara nyingine leo usipochezwa. Mimi binafsi ushabiki wa mpira Bongo inakuwa basi. Yaani hizi jezi kwa sababu kuchoma itaniuma kwa sababu nimezinunua kwa gharama na hii timu nilikuwa naipenda toka utotoni. Ila hizi jezi nitagawa, nitaachana kushangilia mpira wa Bongo. Kwa sababu mpira wa Bongo nitajua ni miayusho. Yaani huo ndio ukweli.
Sasa si atakuwa Simba sasa atakuwa hajaleta timu ya
Hamna miayusho. Yaani kwamba tunatumia gharama kubwa tuje kuangalia mpira. Alafu sababu za ajabu ajabu tu zinatokea, magharama yanapotea, tuangalie game. Mimi siwezi kushangilia ligi kama
mpaka sasa hivi hujui game ipo ama ipo.
yaani hapa nasikilizia mpaka sasa na nimefunga.
Lakini wenye mamlaka wamesema kwamba game iko pale pale.
Mzee, hakuna sababu ya msingi game uvunje. Yaani unaona kikanuni Simba kama hajakazuiwa mazoezini apigwe faini alomzuia. Ulete timu uwanjani kipigwe, si ndio kanuni zinavyosema? Kwa nini usilete timu? Sisi mashabiki tumegharamia gharama, tumetoka mikoani, wewe usilete timu.
Na mnyama barua yake ina demand kwamba wale wote waliohusika wapewe.
Sawa, watapigwa faini ya adhabu kama kufungiwa kama adhabu, lakini dakika 90 zipigwe kwa sababu sisi mashabiki wengine hatuamini katika nini. Mimi binafsi.